Hivi hasa tafsiri yake hati ni nini?
Hati kwa sababu hati ni serikali inatoa, maana yake inakuhalalisha, ni nakala ambayo inakuhalalisha ya kwamba wewe ni mmiliki halali wa ile eneo husika.
Wa kiwanja fulani. Okay.
Unaona hiyo? Kwa ndo maana ukishakuwa na ile hati miliki ambayo serikali imeshakudhibitisha kwamba wewe ndio mmiliki halali wa hicho kiwanja, maana yake hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kuja hapo akafanya lolote, hata kama ni mradi unapita, hata kama ni nini, bei unapanga wewe.
Ndio.
Maana yake ni mtu ambaye anataka kuja kukuondoa, kwa sababu wewe tayari una uhalali wa kumiliki mahali pale.
Ndio. Ehe. Sawa sawa.
Unaona, wewe una uhalali wa kumiliki mahali pale, serikali imekudhibitisha kwamba huyu ndiye muhusika wa mahali hapa,
Sawa sawa. Kwa hiyo kiwanja sawa nauziwa na Mwendapole Company Limited, lakini serikali inanithibitishia mimi Mtanzania kwamba ndio hicho kiwanja ulichopewa na Mwendapole ni halali.
ni halali.
Good.
Na hati inatoka baada ya kutimiza masharti kadhaa, na ndio maana ili serikali iweze kukudhibitisha ni lazima kuna vitu ambavyo kuna process ambazo ni lazima zikamilike. Sasa kuna tatizo. Kwa mfano nilikuwa hapa siku moja, kuna mwananchi mmoja alituma message akasema, bwana, hati ni ghali kuliko hata kiwanja chenyewe. Mimi nikamwambia hapana. Sasa ni kwa nini yule mwananchi alisema namna ile?
Ndio.
Ni uelewa mdogo. Manake watu wengi hawana uelewa na mambo ya ardhi.
Sawa sawa.
Na ndio maana ukimwambia mtu swala la hati, la kufuatilia hati, anaona kama ni mtihani mzito.
Mtihani ni swala ambalo litampotezea muda.
Unaona ye? Hapo sasa watu wengi wanashindwa kufuatilia hivyo kwa sababu wanakuwa tayari kile kiwanja kuna vitu ambavyo havijakamilika.
Hapo sasa.
Unaona, kuna vitu ambavyo havijakamilika. Kwa hiyo ndio maana mtu mwingine anaona kwamba labda ni usumbufu, lakini kwenye upatikanaji wa hati serikali imerahisisha sana. Na ndio maana unaona kwamba sasa hivi Wizara ya Ardhi inatangaza sana umuhimu wa mwananchi kununua kiwanja na kuwa na hati.
Kununua viwanja ambavyo vimepimwa.
Yaani kuwa na hata kama umeshajenga nyumba yako, hata kama unaishi ulinunua hata miaka 20 iliyopita, lakini ni muhimu sana kuwa na hati miliki.
Good.
Maana yake ile hati miliki ndio inayokuhalalisha kwamba kweli wewe ndio mmiliki wa hapa. Sasa watu wengi wanashindwa kupata hati kwa sababu ya zile process.
Sawa, hizo sasa tutakaporejea uje utusaidie hizo procedure ama masharti ambayo sasa ndio yatakusaidia kuweza kupewa hati.
Okay.
Maanake hapo ndo kwenye mtihani.
Na wale wanaotaka viwanja kuanzia Jumamosi, wanaotaka kwenda kwa site wape namba za simu. Yeah.
Tutawapatia nambari za simu. Hilo tena yani tunawabaniaje yani kwa mfano. Jamani kazi na dawa, lakini baada ya ujumbe ufuatao kutoka studio.
Ndio umeenda
Ndio sababu ya miaka 20 watu wanatafuta hati. Na nyumba keshajenga.
sasa. Okay, ndio maana nilisema kwamba watu wengi wanalalamika swala la hati zinachelewa, lakini unakuta kwamba kuna vitu ambavyo havijakamilika.
Mm.
Ndio maana uwezo ukapewa hati, wizara haiwezi kukupa hati kama hivyo vitu na hizo taratibu hazijafuatwa.
Mhm.
Na ndio maana ili uweze kupata hati ni lazima uwe na ramani ya mipango miji.
Ramani ya mipango miji.
Hii ramani ya mipango miji inaitwa TP na hii inatoka wizarani.
Mm.
Maana yake hii ndio ambayo inaonyesha matumizi ya lile eneo la upande ule zima. Kwa mfano pale Mkwajuni, pale kwenu pale mlipochukua nyie, utaona kwamba nina viwanja mimi Mwendapole ana viwanja pale, kuna mtu mwingine ana eneo lake, kuna mwingine ana eneo lake, kuna mwingine ana eneo lake.
Mhm. Mm. Ndiyo. Sawa sawa. Mm.
Sasa matumizi ya lile eneo ni nini?
Mhm. Sawa sawa.
Kwamba labda hapa kuna shule, hapa kuna hospitali, hapa kuna soko, kuna sehemu ya wazi, kuna nini.
Na soko.
Sasa hii ndio ramani ya mipango miji ambayo ndio inaonyesha kwamba lile eneo zima ni matumizi yake ni nini.
Sawa sawa. Mm.
Ndio.
Alafu jambo la pili ni ramani ya upimaji wa viwanja husika. Unaona ye? Ramani ya upimaji ya viwanja husika.
Ndiyo.
Maana yake hii ramani nayo lazima iwe imethibitishwa wizarani na ina muhuri na ina saini.
Ndiyo. Mm.
Unaona ye?
Na jambo la tatu, na hii ramani ndio yenye na plot number, kwamba sasa unaweza kukuta kwamba ili eneo lina viwanja 100, kwamba kiwanja changu labda ni kiwanja namba 5 kina ukubwa huu.
Mhm.
Sasa hii ramani ndio inayoonyesha, na ukishaiona ile ramani maana yake na kwenye database ya serikali ya wizara, maana yake ukienda ukisearch ile namba wanajua kabisa kwamba hii kiwanja ni cha mtu fulani na kiko sehemu fulani.
Mhm.
Ukishataja tu Makurunge block D, maana yake kiwanja namba fulani. Kwa hiyo wakisearch kule wanajua kwamba hii kiwanja ni cha fulani,
Mm.
Ndio.
kiwanja namba fulani. Ndo ramani sasa ya upimaji wa viwanja husika. Jambo la pili ni muktasari toka serikali ya kijiji, kitongoji na kala mbili kwa kiwanja kimoja iliyothibitishwa na afisa mtendaji wa kata, kwa sababu wale si ndio wako lile eneo.
Mm. Ndio. Ndio.
Ndio.
Sasa ule muktasari maana yake wakati ambapo nimepima ndo ananiandikia muktasari kinavyokaa kile kikao cha kitongoji cha wajumbe wa kitongoji, baada ya kuridhika kwamba lile eneo ni la kwangu.
Mm. Mhm. Sawa sawa.
Sasa ndo anaandaa muktasari kwamba huyu tunamruhusu apime. Unaona ye?
Mm.
Jambo la nne ni barua ya maombi ya kumilikishwa iliyopitia serikali ya kitongoji na ofisi ya kata na kala mbili kwa kiwanja kimoja, ikiwa na nakala zithibitishwe na mtendaji wa kata na ionyeshe jinsi ulivyopata kile kiwanja.
Mhm. Mhm. Kiwanja. Mm.
Unaona ye? Ionyeshe jinsi ulivyopata kile kiwanja.
Kiwanja.
Maana yake unavyokuja Mwendapole, ndio maana mimi ninakupa mkataba wa mauziano.
Mm.
Mhm.
Unaona, nakupa mkataba wa mauziano. Na jambo la tano ni udhibitisho wa uraia nakala mbili kwa kila kiwanja kimoja, nakala ya kitambulisho cha taifa au nakala ya pasipoti ya kusafiria.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Mhm.
Unaona ye? Yaani udhibitishe kwamba mimi ni Mtanzania.
Sawa sawa.
Unaona ye? Jambo la sita ni picha passport size 6 za kwako.
Mm. Mm.
Jambo la saba ni mkataba wa makubaliano na manunuzi ya kiwanja. Maana yake ule mkataba ya ule mtu ambaye kama umekuja umenunua kiwanja Mwendapole, ndio ile mikataba nao kupa ule mkataba wa mauziano.
Mhm.
Na ule mkataba itakuwa uwe kisheria, umethibitishwa na mwanasheria.
Sawa sawa. Ndio.
Unaona ye?
Mm.
Mhm.
Na jambo la nane, utajaza fomu ya maombi ya kumilikishwa, na hiyo fomu inalipiwa shilingi 20,000.
Mm.
Unaona ye?
Mhm.
Sasa hivi vipengele maana yake huwezi kupewa hati bila hivi vipengele kukamilika.
Bila kukamilisha hivyo. Naam.
Sasa nini kinaleta uzito?
Mhm.
Kipengele namba 1 mpaka namba 4
Mhm.
ndicho ambacho, kwa sababu hii kipengele namba 1 mpaka namba 4 ndio kinachothibitisha lile eneo kwamba ni eneo halali, limepimwa na limethibitishwa kwa ajili ya makazi.
Mm.
Sawa sawa.
Maana yake hiyo ramani ya mipango miji, ramani ya upimaji ya viwanja husika, muktasari, barua ya maombi ya kumilikishwa.
Mm.
Unaona hiyo? Sasa vitu vingi hivi vitu sasa wengi hawa wanauza kiujanja ujanja, utakwanza kwamba hii ramani ya mipango miji ana ramani ya upimaji ambayo imethibitishwa, unakuta ana muktasari unaomruhusu apime na jinsi alivyopata lile eneo utakuta hana.
Hawana.
Mm.
Ndio maana sasa unakuta kwamba mtu anafika mahali anaona kwamba swala la hati labda ni swala ambalo alipo, ni swala ambalo linachukua muda, ni usumbufu.
Mm.
Maana yake wewe ulinunua kiwanja ambacho prosesi zake hazijakamilika, na ndio maana bila kuwa na kama hivi vitu havijakamilika,
Mm.
Mm.
wewe unaweza ukaja saa yote, ikaja serikali, ikaja nani akasema hapa ni kwangu, na ukaondolewa bila kitu chochote.
Ndio.
Unaona ye? Ndio tatizo sasa, ndio hivi vitu ambavyo vinaleta migogoro mingi ya ardhi.
Mm.
Yaani mkurugenzi, ulivyo tu ulivyokuwa unaenda pole pole kwa kufafanua, yani naona kabisa kuna mtu kwa pressure imempanda.
Yeah.
Yaani anaona, yaani mimi mwenyewe nataka kusema ni kwa vile vitu ambavyo alikuwa anavitaja.
Mm. Yaani pressure imempanda, hana uhakika.
Yaani kuna mtu anaona mama yangu hivi hiki hapa tayari, yani ashaanza kucho.
Yaani,
Shauri njia za kuchukua haraka haraka, akafuatilia hivi vitu.
Mm.
kweli eh?
Akafuatilia hivi vitu.
Sawa.